69 Media exclusive update.
Simba Sports Club kuna dalili zote ambazo tunaweza tukawa tuna uvumilivu tukaenda tukapata matunda mazuri. Siwezi kusema kwamba Simba hii ambayo tumecheza mechi moja na Yanga ya ushindani tukaenda kuiweka kwenye profile kubwa sana kwamba inaweza ikafanya vizuri. Lolote wachezaji huwa wanaweza wakaenda na matukio kwamba leo wamecheza dabi. Kama wamecheza dabi wamelishwa kwamba mmekuja Simba, nyinyi ni wachezaji. Ukija Simba mechi ambayo tunaitazama kwa macho manne ni Dar es Salaam Young Africans au dabi ya Kariakoo. Kwa hiyo wachezaji wamejitoa kwa asilimia kubwa. Tuliona dakika ya kwanza wachezaji wa Simba walicheza kwa nguvu kubwa sana, lakini ilipofika dakika 44 kama pumzi ilikuwa inakata, si ndivyo? Na mwangalia mtu kama anaitwa Debora Fernandez alikata sana, alizima sana, lakini upepo ulikata. Kuna bwana mwingine alikuwa haendi mbele kushambulia, ilikuwa anageuka na kupiga back pass nyingi. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna fitness kidogo imepungua baadhi ya wachezaji. Kwa hiyo acha tuione Simba bora inaonekana. Wachezaji wana spirit na wanahitaji mpira, wanautaka, wanacheza, wakipoteza wanarudi kukaba, wanautaka mpira kwa hali na mali. Age yao inaruhusu, bado ni wadogo, nishati bado wanaitoa kwa nguvu. Kwa hiyo mimi naamini tukiwapa muda watafanya vizuri sana, ila sio kwa 24 25. Kwangu mimi mwaka huu hapa au msimu huu siwadai, nitakuja kuwadai 25 26.
Lakini Yanga waliwapa kipimo cha kutosha.
Of course naweza nikasema kiwango Yanga alipata kipimo kizuri, na ndio maana hadi msemaji wangu alikiri kwenye andiko lake la Instagram kwamba alilala usingizi mzuri baada ya kuiona Simba bora, lakini imefungwa. Alikiri kwamba inaonekana kwamba amekutana na timu bora ikampa ushindani na vijana wakatoa ushindani, lakini tumefungwa. Ilikuwa sio malengo si tuende kufungwe, ilikuwa tuhitaji kwenda kusonga mbele tuingie finali, lakini yeye alikiri kwa sababu ameiona Simba tunaenda kutengeneza transition mpya ya timu, tunaenda kwenye project mpya. Kwa hiyo hakutegemea inaonekana compete ambayo wachezaji walionyesha kwa Yanga. Yote kwa yote amepata kipimo sahihi kutoka kwa timu bora. Mimi naamini Yanga ni bora, Yanga ina performance nzuri, na hadi uongozi umekiri kwamba mmeiona Yanga ni bora, kwamba imecheza na timu ambayo tumeianzisha safari hii, imeonyesha compete nzuri sana kwa timu ambayo ina uzoefu wa miaka zaidi ya mitatu. Kwa yote kwa yote tuendelee kuwapa support, tuendelee kuwavumilia. Mimi naamini tutakuwa na kikosi bora sana kwa muda ujao.
Majina yaliondoka na haya ambayo yameingia, unahisi quality zinafanana au quality imezidi zaidi ya wale ambao walikuwa wameondoka?
Naweza nikasema kwamba Saido ni mchezaji alikuwa ni msaidizi sana mzuri kwa Simba, kitu ambacho labda kilikuwa ni tofauti. Mtu kama labda unaweza kumwangalia Edwin Balua, ana energy kubwa. Kama anaweza akafanya kitu chochote, ila experience ndio ina mcost. Lakini mtu kama Saido ana experience ila energy inaenda kumhukumu, si ndivyo? Kwa hiyo tunaweza tukasema acha tuone watatupa nini hawa wachezaji ambao wamekuja. Wana energy nzuri lakini hawana baadhi ya experience kama labda Saido. Saido ana experience lakini hana energy ya kutosha kufanya tukio kwa wakati na kuingia kwa nguvu kwenye movement. Yote kwa yote tuna kikosi bora kikubwa, tuendelee kuvumilia, tuwape muda, tusiwape pressure. Ndio maana mimi nawatoa mimi hapa sihitaji kuwapa pressure kwa 24 25 kuwadai ubingwa.
Azam FC na Young Africans leo wanaenda kutupa mechi ya namna gani ya finali?
Ni bonge la mechi madam. Bonge la mechi, tutaenda kuenjoy Yanga na Azam. Haijawahi kuwa mechi ndogo. Mechi ya Yanga na Azam ni kama ya kisasi hivi fulani. Tumetoka kuangalia ndani ya wiki mbili fainali ya CRDB, bonge la fainali. Wameenda dakika 90, wakaenda 30, wameenda mpaka matuta. Kwa yote kwa yote leo itakuwa ni bonge la fainali, na mimi nawapa sana credit kubwa sana Yanga kuchukua ubingwa, kwa sababu nikiangalia kila eneo wako vizuri. Nikiangalia Azam eneo la ulinzi hawako vizuri. Wakifanya utoto kwenye mechi ambayo wamecheza na Coast, kuwaruhusu Coast kuwafunga magoli ya kizembe zaidi, wataenda kuhukumiwa magoli mengi sana, kwa sababu ukimwangalia mtu kama Aziz Ki, Pacome, Maxi, ukimchukua mtu kama Duke Abuya, wanacheza kwa technical kubwa sana, wana discipline kubwa. Ikiwa Azam watacheza kwa uzembe, defense yao line ambayo inamruhusu Akaminko kutamani sana namba 6, kutamani kupanda juu kuliko kuja kutengeneza ulinzi chini, watawaruhusu wachezaji wa Yanga wako kama siafu hivi, wanacheza kwa kushambulia zaidi. Kwa hiyo inatakiwa Azam wacheze kwa discipline kubwa, wajue wanacheza na timu kubwa. Hilo mimi naamini kwamba no weakness kubwa kwa Azam FC. Ndiyo madam.
Umesema Azam FC pamoja na wataenda kutupa mechi nzuri sana. Unaona eneo gani ambalo linaenda kuamua mechi kwa siku ya leo?
Mechi ambayo leo inaweza kwenda kuamua, mimi naamini kabisa ukiangalia maforward, mastrika anazungumzia wote wana mastrika wote wa kutamani kufunga. Yanga wana mastrikers wa kufunga. Ukiwaangalia Azam wana mastrika wa kufunga. Kuna mtu mmoja fundi sana, Striker wa mpira yule jamaa ni mgeni, sijui anaitwa Banko, sijui Banko. Fundi sana. Ukija kuchukua Yanga, Prince Mpumelelo ni bonge moja la striker. Kwa hiyo ina maana sasa atakayefanya mistake yoyote itaenda kumgharimu mechi ya leo. Ni bonge la mechi tutaenda kuenjoy. Mimi naamini hivyo sister.
Mechi nzuri na mechi ya Coastal Union pamoja na nyie.
Ni mechi mimi naweza nikasema inaweza kawa ni nzuri kwa sababu Coast wanahitaji kuangalia kikosi chao. Wamepata kipimo sahihi kucheza na Simba. Wote wako kwenye level moja, wanashiriki kombe la shirikisho, si ndivyo? Kwa hiyo Azam anaenda kupata kipimo cha halisi kwa mtu ambaye ana experience kwenye mashindano. Kwa hiyo anajua akicheza na Simba akiwa full nondo atapata kipimo halisi kutoka kwa mkubwa wake. Lakini Fadlu Davids jana kwenye press yake amesema leo anaingia na kikosi chake ambacho baadhi ya wachezaji wamekosa kucheza kwenye mechi ya dabi, ataenda kuwapa nafasi. Kwa hiyo mimi naamini ni fursa nzuri kwa kocha mkubwa ambaye anahitaji kutengeneza squad yake kubwa, anahitaji kumweka kila mchezaji aoneshe performance yake. Kwa hiyo yote kwa yote, twende tukaangalie game, tutaenjoy nafikiri, kwa sababu kila mtu anaingia na approach yake. Wote ni makocha wazuri, makocha wakubwa. Ninaamini kabisa yoyote atakayecheza vizuri anaweza kuingia kupata nafasi ya tatu.
Tumalizie kwa sekunde chache. Nimesikia kwamba mnahitaji striker. Ni kweli?
Hilo mimi sitaki kulizungumzia. Kama nilikuwa nahitaji mimi kama shabiki mpenda Simba, nilikuwa nasema kwamba Simba wanahitaji kutafuta striker kabla ya ligi kuanza. Tulishaona hatuna striker sisi. Yaani striker yule anaweza akakupa kitu. Kwa hiyo kama uongozi wangu umeligundua hilo, basi ni dhahiri shahiri wanaendelea kutusikiliza na kutuheshimu. Hiyo ndo sahihi ya kuwa na uongozi bora. Unasikiliza kila engo ya mshabiki na kuchukua maoni yake na kwenda kuyafanyia kazi. Na sio kila mtu anayetoa maoni lazima uende kuyafanyia kazi. Unaangalia, je, hili linakwenda kuakisi kwenye kile kitu ambacho kinaongelewa, it's okay, yanafanyiwa kazi. Nashukuru kama uongozi upo kwenye hizo rada za kutafuta striker, jambo zuri sana.
69 Media exclusive update.